Greetings guys and welcome back to B Auto Space. My name is Bernard. So leo kama uko na budget ya 100,000 to 1.65 million, please stay around, your vehicle is here. So number one, tuko na Mazda Verisa, and let me tell you something about this Mazda. We've got two of them, and in fact tulileta kwa ajili ya client. Kuna client alikuwa anazitaka. Actually he was in need of one na tukazileta, but unfortunately after kuzileta client sasa akapotea. But of course that's the nature of business. Unaleta alafu anapotea. Anyway, so tukasema kwamba badala ya kuziregesha kwa wenyewe, tukae nazo yard, tutatangaza na wenye wataziona wazikujie. So kuna hii 1.5 liter petrol engine automatic. Hii inataka 670,000. Sawa, 670,000 and you're good to go. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 370. The rest will be financed. Si ni sawa? So that's a KCG 209 model. There is a KCJ, of course it is the next one that we are just about to show you. And there we go. So we've got this KCJ, it's also a 209 model. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. 5 seater car, a very very good car actually. Let me tell you more about Verisa. In Mazda Verisa is more of Mazda Demio. Actually hii ni kaa Demio yenye imeomoka. Sawa? Because in terms of space inashinda Demio. Lakini ukiangalia like spare parts, everything, most of the spare parts they share with Demio. Ni venye tu pia engine ya hii ni 1.5, ile ingine ni 13. Unaona? But pia kuna Demio yenye sahii inakuja na 1500. Anyway, so kama unataka hii KCJ ya 209 yenye inakuja na 1.5 liter petrol engine na ni automatic, please come for it with only 560. So we've got two of them. Kuna ile KCG 660,000 negotiable, alafu kuna hii KCJ 560 negotiable. Angalia venye gari ni safi. Angalia venye gari ni safi, haijafanyiwa any modification. And that's why I like this car. Like most of the owners, they don't modify these cars. Mazda Verisa always maintains its shape, right? Yeah, so for anyone who is interested, please give us a call. Our number is there. Give us a call so that you can come have a look at it, have a look at them actually, and then you make your decision. If you want to come with a deposit on this one, kuja na deposit ya 300,000, the rest will be financed. But kwa ile ingine, kuja na deposit ya 370, the rest will be financed. Si ni sawa? And another thing, if you want to see the photos, of course tutaweka photos pale B Auto Space Facebook page. So you can just go there, check them out, and then you let us know which one is of your interest. Alafu ukuje direct, ukuje uone gari. Ukishaona gari ni kumaliza, tunamaliza biashara hivyo. Yeah. And then by the way guys, Mazda Verisa ni gari ingine yenye huwezi kosa spare part yake. And also in terms of ground clearance, hiyo gari inakuwaga poa. So that means hata ukienda nayo ushago hauwezi kwama kwa hiyo mlima yenyu. Si ni sawa? Gari iko chonjo kabisa, buy and drive. Ni wewe ukuje na pesa yako, tufanye test drive everything and then uende na gari nyumbani. All of these cars can be financed. Ile ya kwanza kuja na deposit ya 370, the rest will be financed. Hii ya pili kuja na deposit ya 300,000, the rest will be financed. So ndio hiyo. Unfortunately we are not able to open the boot kwa sababu kuna hiyo kitu ya kufungua boot inasumbua kiasi. Next tuko na Toyota Corolla Fielder, red wine in color. Ladies in the house, this is for you, but not only ladies but even men, right? Juu hata mi napenda hii color by the way. I like red wine. It's very attractive and very very neat. Look at that car. Corolla Fielder, KBX number plate. Hii ni ya 2006. Actually 207, sorry. These are 207 model. Inakuja na 1.5 liter petrol engine. Alafu hii gari ni automatic. Inakuja pia na fog light. Hope you can see that. And you can see the body is well maintained. Look at that car. Original paint from the factory. Gari ni iko chonjo kabisa. Angalia tu venye hiyo gari ni safi. With a budget of 760, please come for this car. With a budget of 760,000, you can come for this unit. And another thing that you'll notice is that hii inakuja na mataa kwa boot.
And by the way, I've realized that so many people really like this car that comes with mataa kwa boot, be it NZE ama be it hii ingine ya Fielder. If you want to come with a deposit kwa hii gari, kuja na deposit ya 370 and you are good to go. Next car, we've got Toyota Vanguard. This is a KCW number plate, black in color. Inakuja na 2.4 liter petrol engine with an automatic gear transmission, black one in color, well maintained car. Ni vumbi tu lakini iko sawa kabisa. Unajua saa hii hakuna mvua Nairobi, so vumbi, but gari iko sawa kabisa. Buy and drive. Look at those rims, zinakaa fiti sana. Everything is intact, original paint from the factory, accident free. Buy and drive. Hii ukikuja hata saa hii ni test drive, tutaenda test drive, tukimaliza test drive tutarudi na we uende na gari nyumbani, si ni sawa? Kama unatafuta SUV, we ni mtu mwenye anatafuta SUV, ndio huyo, nipigie simu, give me a call, ukuje uone hii gari. It is locked, so I'm not going to show the interior, but for those who are interested and would like to check out the photos, you can reach out, ama muende pale B Auto Space Facebook page, tutaeka photos pale, si ni sawa? With a budget of 1.65 million, you are good to go on this unit. If you have 1.65 million, you are good to go on this unit. Gari ndio hiyo, iko chonjo kabisa, buy and drive. Spare parts za Toyota Vanguard inakuwaga readily available everywhere. Hata uende ushago, uende wapi, ukuje huku town, wapi wapi, bado utazipata. Si ni sawa? And there we go. Now, the moment is here. For those who have been waiting for a car that was worth 100,000, gari sasa ndio hii. Nissan B14. Gari ndio hii, KAM number plate, 1.5 liter petrol engine, automatic. Gari ndio hii. Nissan B14 ndio hiyo. Hope you can see it. Hii gari imetoka all the way from 160. Imagine imepoteza almost 60,000 na bado hamtaki kuikujia. Leo naiachilia na 100,000. Let me tell you something. Someone might argue this way, that instead of buying this car 100,000, si nichukue hiyo 100,000 niende kwa wale watu ambao huwa wanatangaza ya 100,000 deposit, ninunue gari mpya na 100,000 deposit. But then I always advise my clients, kabla uingie kwa kitu yenye, kabla uingie kwa any legally binding contract, hebu jiulize, are you ready to take the responsibility? Unaona, unataka kuchukua hiyo ya loan, sawa, tukatai. Hata sisi tunauza za loan kama unataka, but we will first evaluate you. But kama unataka hiyo ya loan, have you evaluated yourself so that uone kama itakuwa sawa ukiichukua ama kuna venye utafinyika? Sababu look at it, maybe umeenda ukachukua hiyo ya loan yenye utakuwa unalipa 20,000 ama 25 ama 30,000 per month. Angalia income yako, is it okay? Is it capable of paying that loan na ubaki na kitu ya kutumia? If not, please, usijiingize kwa kitu yenye itakuumiza, kwa sababu kwa biashara hakuna huruma. Ukishindwa kulipa ni gari itachukuliwa. And I'm not discouraging anyone, I'm just telling you the truth. That's why sometimes hata sahi ukienda kwa yard utapata KDY iko pale, kwa sababu mtu alikuwa na 200,000 akaenda akachukua gari akashindwa hata kulipa installment ya mwezi wa kwanza. Anyway, that's aside. I was just trying to enlighten someone. Now, the next car that we have in place is a Nissan Sahara ama Caravan. Ndio hii KBA number plate, white in color. Hii gari inataka pesa kidogo sana, 850,000, you're good to go. By the way, tuko na magari mingi hapa. So for anyone who is looking for any car, please give us a call. Hakuna gari yenye utakosa kwetu, provided unatafuta gari na bei yenye iko reasonable. Sawa. Now, kama unataka hii pickup single cab Nissan Caravan, please come for it with a budget of 850. Ni manual, acha niwaonyeshe kwa driver. Ndio hiyo, ni manual. So for those who have been looking for pickup, Be it Toyota Hilux, be it Isuzu D-Max, be it hizi Macaravan, please give us a call because we've got all of them in stock. So mtu yeyote ambaye anatafuta pickup, please give us a call. Tutakusaidia na utaenda nyumbani na gari. And then there is something I'm forgetting on this unit. Kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 450, the rest will be financed. Na kuna hii gari yenye iko hapa, Toyota Passo. These are KCC number plate, red wine in color as well. Hii inatoka na 1000 cc engine capacity, alafu ni automatic. Angalia hiyo gari, accident free, iko chonjo kabisa, buy and drive. Hii hata ukikuja saa hii ni mafuta tunaweka ukienda, si ni sawa? With a budget of 380 you are good to go. Unajua Passo saa hii, a standard Passo inatoka huko ma 500,000 and above. But imagine B Auto Space tumekutafutia hizi za bei za chini and some of you still complain kwamba wanataka prices zi reduce further. Gari ndio hii 380, you are good to go. Now, I've also learned something. Many of you trust your mechanic too much. Like, unapata mtu anatoka tu vizuri nyumbani kwamba anakuja kununua gari. But along the way anakuwa diverted. Unaona, mechanic anamwambia instead of kuenda kuona hiyo ingine, si tuende hivi nikuonyeshe gari ingine niko nayo. Unaona? And that's how you end up buying faulty cars and expensively. Alafu sasa mechanic wako utakuwa umempatia kazi kila wakati, unapeleka gari pale kwake, yeye anatengeneza tu akitengeneza pesa. Yeah. So normally huwa nawaambia kama unatafuta mtu wa kukuangalilia gari, please choose a professional, mtu mwenye anakuja kukuangalilia gari na yeye anapata pesa yake yenye unamlipa, sio mtu wa kukutafutia gari. Si ni sawa? Someone cannot, mtu hawezi kukutafutia and the same time I recommend. It's not, that's a conflict of interest actually. So kuwakumbusha tu. Now, kuna hii gari ingine inaitwa Toyota Camry, KBR number plate. Hii inakuja na 2.0 liter petrol engine, automatic, buy and drive. Unaona? White one in color, very very neat, well maintained, accident free, buy and drive. Now, kama unataka hii gari, please come with 650 negotiable. Gari ndio hii, kuja na 650,000 Kenyan shillings negotiable and you are good to go. If you want to come with a deposit, kama kawaida, kuja na deposit ya 350, the rest tutakufinance. Unfortunately, the interior is locked, so I mean the doors are locked, so I'm not going to show you the interior. But for someone who is interested, you can just give me a call so that I share with you, ama ukuje tu direct uone gari and then we call it a day. Gari ndio hiyo, iko chonjo kabisa. There you go. And then this car is an accident free car, by the way. Look at the interior. It's looking perfect with no dent, no signs of accident and all that. So kama uko interested, please give us a call. Now, last but not least, forget about the KCC, that J150, forget about it. That one is not on sale as at today. So it has already been sold. Let us focus on this 79 series KAZ number plate, 3.0 liter petrol engine, automatic. Gari ndio hii. Sijui kama ni automatic kama ni manual, but I'm going to show you. We are going to confirm tukifungua interior. Gari ndio hii. Mtu yeyote ambaye anatafuta gari ya adventurer, right? Unataka kuchukua gari uende nayo, uende utembee huko Mount Elementaita, wapi wapi, Mount Kilimanjaro, huko Masai Mara National Park, huko Amboseli, wapi. You can come for this car with a budget of 1.1 million. Gari ndio hii, iko chonjo kabisa. Buy and drive, by the way. Buy and drive. Angalia, iko pia na spade hapo hivyo. Ikikwama ni kutoa, unatoa tu matope na unaenda. And then iko pia na fitted lights on the grill. Ndio hiyo. So 1.1, our flag looks very beautiful. Now 1.1 million, you are good to go on this unit. If you are interested, please give us a call. You can come have a look at it and then drive home comfortably after the agreement. There we go. It also comes with the powered windows, you can see.
Airbag still intact. Viti bado ziko sawa kabisa, you don't need to do any work on them. Za nyuma pia ziko sawa na pia za nyuma kabisa bado iko sawa, as you can see. Now with a budget of 1.1 million, this is what you can get. And guys, up to this juncture, allow me say thank you so much for taking your time and see you when you come for your cars.